Mimi binafsi Oscar sikumfuatilia sana kwenye mechi nyingi, umeelewa? Na mechi ya mwisho niliyoiona sikuamini katika uwezo wake. Kwa hiyo leo amenionyesha kitu cha tofauti ambacho sijakitegemea, na kwa hiyo inaonyesha namna gani kocha wake kwa muda mfupi ameweza kuonyesha mabadiliko ya hali ya juu kama kocha kwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo dabi ilikuwa nzuri na Tony amecheza vizuri kwa kiwango alichokuwa nje ya ulingo kwa muda mrefu. Nilitegemea labda asingecheza vile, japo sikutamani ashinde vile, kwa sababu najua alikuwa na uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya yale, lakini nafikiri kwa sababu dabi zinakuwa ngumu na zina mambo mengi, kwa hiyo kilichotokea kilikuwa kimestahili yake, lakini nilikuwa natamani mimi mtu apigwe ashuke. Mogadishu ndio staili zetu, tunataka mtu apigwe apumzike, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu limepita.
Champions, tumeona wakati wewe unatamani mtu akae chini pambano lisho kwa KO. Ni kama Oscar alikuwa anaingia kwenye mfumo, lakini baadaye alienda kubadilisha viatu kuona ringi ilikuwa inateleza kwa upande wake. Uliliona hilo, ndio maana ukawa unatamani Oscar na Tony ashinde kwa KO?
Kubadilisha bondia unapopanda ulingoni unatakiwa uwe na protector ndani, cha kwanza. Unatakiwa uwe na mouth guard za kuzuia usijing'ate, mbili. Unatakiwa uwe na viatu pea mbili, unatakiwa uwe na pensi pea mbili. Ikitokea imechanika moja, bahati mbaya haiwezi kuchanika na nyingine. Ikitokea kiatu kimekatika soli, hakiwezi kukatika soli kiatu chengine. Kwa hiyo yeye ndo anajua kama kiatu kilikuwa kinazingua au hakizingui, lakini sio kuwa kaitumia ni sheria ngeni, hapana, ni sheria kwenye boxing, ni rasmi. Kwa hiyo yeye na timu yake ndo anajua, lakini sio kosa.
Champes, kwa kumalizia Champes, upande wa Oscar Richard kulikuwepo na kijana kapteni wake Mfaume Mfaume, na wewe ukawa upande wa Tony Rashid, upande wako umeibuka kidedea. Hiye inampa somo gani kijana yule Mfaume Mfaume?
Sioni kama inamlenga yeye kwa sababu nafikiri boxer amesimamiwa zaidi na walimu, na kutoka kiwango kilichotoka nilichokiona kwa Oscar mechi yake ya mwisho na alivyocheza leo na Tony ni vitu viwili tofauti. Kwa maana yake inaonyesha ni kiasi gani kocha wao naye amekuwa na ukomavu katika kuwafundisha. Lakini pia nampa pole sana bondia Mfaume kwa kupata majeraha. Nimeona, nilikuwa nimesoma kwenye mtandao lakini leo nimeona. Kwa hivyo na pia natoa pole zangu kama mchezaji kwamba mambo ya kimichezo yapo kimichezo, lakini sometimes vitu vinavyohusu maisha havina mjanja, havina mwenyewe na ajali na mkuta yoyote.
Neno lako mashabiki zako?
Na waomba waendelee kusapoti mchezo wetu, sio mimi tu, kwa sababu leo sijapigana mimi, lakini nimefurahishwa na nguvu ya wananchi ambao wamejaa na wameleta hamasa ya kwamba mchezo wameitika. Lakini pia promoter Semunyu aendelee kuweka nguvu kubwa kufanya kitu kikubwa kama hichi. Mimi binafsi sijawahi kuona pambano Tanzania ambalo limeweza kuleta mvuto mkubwa na kuonyesha watu kuwa na hamu nalo kama hii dabi ambayo imefanyika. Kwa hivyo nafikiri Mungu akipenda, tutaona makubwa mengi zaidi kulingana na uwezo wake pamoja na watu wanaofanya.